Bila taarifa ya ama linasomeka kama ifuatavyo: nachukua fursa hii kuomba radhi mashabiki pamoja na viongozi na benchi la ufundi kwa kilichotokea katika mchezo wa fainali wa Yanga dhidi ya Simba, kwamba sijakusudia kupewa kadi nyekundu ambayo labda ndio ilikuwa sababu ya kupoteza mchezo huo, na napenda sana timu yangu ya Yanga, daima mbele nyuma mwiko. Huyo ni Mukoko Tonombe akiomba radhi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Jojobu, nikianza kwako, andiko hilo la Mukoko Tonombe likielekea kwa katika benchi la ufundi, viongozi pamoja na wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Karibu.
Hivyo ndivyo ambavyo mchezaji anayejitambua anapaswa kufanya. Anaelewa ni kwa namna gani amewaangusha wenzie.
Ndio.
Inawezekana kadi yake haijazaa goli, lakini imebadilisha dimension nzima ya mchezo, lakini kadhalika pia iliwaweka wenzake kwenye wakati mgumu na pia ilisababisha kuharibika kwa game plan ya benchi la ufundi kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi nadhani anapaswa kusamehewa baada ya hilo andiko ambalo amelitoa au baada ya kuomba radhi.
Ndio.
Nasema siku zote uungwana ni vitendo. Kwa hiyo alichokifanya Mukoko ni kama uungwana, kwamba ameelewa kile alichokifanya kimesababisha matatizo kiasi gani kwa wenzie. Kwa hiyo ni lazima ufanye kitu kama kile. Ningemuona ni wa ajabu light kama angeamua kunyamaza kimya. Na radhi yake haipaswi kuishia kwa Yanga tu peke yake. Anapaswa pia kumwomba radhi hata John Bocco, kwa sababu kitendo alichomfanyia sio kitendo cha wanamichezo. Amehatarisha afya ya mchezaji mwenzie kwa muda kadhaa. Kwa hiyo anapaswa kumwomba radhi pia na yule aliyemtendea lile jambo. Binafsi baada ya hapo nadhani kila kitu kinapaswa kufunikwa sasa na kuanza kuangalia msimu unaofuata.
Kila kitu kinapaswa kufunikwa na kuangalia msimu unaofuata. Musa Mwakiso, unasemaje katika hili la Mukoko Tonombe?
Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Kwa hiyo mtu kuomba radhi moja kwa moja kwamba anajutia kile ambacho alichokifanya, lakini bado anasimama katika taswira kwamba ni mchezaji ambaye anahusudiwa sana na mashabiki wa Yanga, na yeye mwenyewe binafsi anafahamu kwamba anapendwa na mashabiki wengi wa Yanga.
Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea Mukoko Tonombe kupendwa zaidi na mashabiki wa Yanga ni aina yake ya uchezaji akiwa dimbani. Ni mtu ambaye anaonekana yupo tayari kuipigania jezi yani ya Yanga mpaka tone lake la mwisho. Lakini jana katika uwanja wa Lake Tanganyika limetokea tukio ambalo mchezaji yoyote wa mpira wa miguu anaweza kulifanya, ingawa moja kwa moja lilikuwa ni tukio ambalo ni baya. Tumepata kushuhudia matukio mbalimbali wachezaji wakiyafanya wakiwa uwanjani. Ni vitu ambavyo kwa mtu ambaye amecheza mpira inawezekana anaweza akafanya, inategemea pia labda mahusiano yake uwanjani na John Bocco jinsi alivyo, labda inawezekana labda kuna lile tukio lake lililotokea wakati ule wa dabi ya Julai 3, labda alibeba mpaka katika uwanja wa Lake Tanganyika na matokeo yake akaweza kufanya.
Ndio.
Lakini ukimsikiliza yeye mwenyewe binafsi anasema kwamba hakuwa na dhamira ya kufanya kile ambacho alichokifanya na hatimaye ameomba radhi. Na ukisoma comment za mashabiki wengi wa Yanga wanaonekana kumsamehe kwa sababu wanafahamu mpira wa miguu kuna matukio ya namna ile huwa yanajitokeza. Mimi binafsi nimeshuhudia matukio mengi sana yakitokea katika mechi hizi za Simba na Yanga.
Na ukienda mbali zaidi pia katika comment na maoni ya wadau wengi wanatanabaisha kwamba pengine angefanya vile mchezaji tofauti na Mukoko Tonombe ingekuwa vipi? Wengi wakimtolea mfano Ditram Nchimbi ama mchezaji mwingine mzawa ambaye bila shaka wakati mwingine wanakuwa wanaandamwa katika namna moja ama nyingine. Hili nalo unalizungumziaje?
Ni fikra za watu kwa sababu hili limetokea kwa Mukoko, labda tuone sasa labda likitokea kwa Ditram Nchimbi reaction itakuwa ya namna gani.
Ndio.
Lakini ni mashabiki hawa hawa wa Yanga waliweza kuwaunga mkono wachezaji wao pale ambapo walipopokea kipigo cha goli 3 kwa dhidi ya Kagera Sugar. Nakumbuka ni msimu huu na walitokea, nafikiri ni msimu uliopita, waliwapigia makofi kwa kile ambacho kilijitokeza licha ya kufungwa. Inategemea na mwanadamu akatazwi kutoa maoni yake.
Ndio.
Inawezekana labda hivyo wanavyofikiria ingekuwa ni tofauti. Huu ni mpira wa miguu, inategemea na namna ambavyo tukio lile lilipotokea uwanjani.
Yeah.
Ingawa watu labda wanatanabaisha, labda baadhi ya watu labda wanamuona Ditram labda ni mchezaji ambaye labda hafanyi kitu kikubwa ndani ya Yanga, lakini siamini reaction labda ingetokea hivyo au ingetokea katika namna tofauti. Ni maoni tu ya watu.
Hivi Jojob, kwa uzoefu wako kuna double standard kwa wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa, na inatofautishwa na nini hii double standard?
Sio tu wachezaji wa kigeni na wazawa.
Ndio.
Kwa mfano, unadhani kitendo alichokifanya Mukoko angekifanya Sapong au angekifanya Fiston angepata any kind of favors?
Ndio.
Hapana.
Ni vile tu namna gani ambavyo wewe mchezaji una contribute nini kwenye timu.
Okay.
Ndio namna ambavyo mashabiki pia wanakurate. Mashabiki huwa wanapenda wachezaji ambao wanafanya jambo kwa ajili ya timu.
Ndio.
Mukoko ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukisema uweke kwenye listi utaje wachezaji bora wa Yanga msimu huu, Mukoko anaweza akawa na pia katika listi ya wachezaji watatu bora ambao wanaweza kawa wanagombea hiyo mchezaji bora msimu kwa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo amefanikiwa kuchota mapenzi makubwa sana kwa mashabiki wa Yanga kutokana na kazi yake ambayo anaifanya pia. Kwa hiyo ndo maana hata radhi ya Mukoko inawezekana kuwa ni rahisi kukubalika kuliko angefanya Sapong, kuliko angefanya Nchimbi, kuliko angefanya mchezaji mwingine yote wa kawaida. Na hiyo nakwambia sio tu Nchimbi peke yake. Tena kwa Nchimbi siombi hata imkute, kwa sababu reaction yake ingekuwa imeanzia kabla hata mechi kuisha kule kule. Kwa hiyo nadhani Mungu amwepushie na hilo.
Yeah.
Ile sana sana wepesi wa kusameka unatokana na namna gani unapendwa na mashabiki. That's it. Wewe kama mchezaji mwingine wa namna yoyote haitojali uraia wako.
Ndio.
Itajali ni nini ambacho klabu inaifanyia na mashabiki wamekuweka vipi katika mioyo yao. Vinginevyo nadhani ndio ingekuwa mwisho wa safari yako.
Sawa, ni Jangwani huko na bado tupo Jangwani katika namna moja ama nyingine. Baada ya fainali hiyo kuchezwa na kuhitimika, maoni ya wadau wengi walikuwa wanataka kumsikia Mzee Mpili atasema nini, ambaye
Wa ndani wa msimu ujao utakuwa ni mkubwa inawezekana kuliko ushindani ambao tumewahi kuzoea katika misimu hii miwili mitatu.
ni legend huyo Ali Mayai, mchambuzi bora kabisa mahiri wa kabumbu nchini Tanzania, ambaye ametoa maoni yake kuhusiana na wananchi. Musa Mwakisu, umemsikia Mayai akianzia na eneo la golikipa.
Naam. Ya, ni eneo ambalo limekuwa likiyumba, kuna muda linakaa sawa, kuna muda linakuwa linayumba, ingawa unaweza kutizama Faruku amekuwa na michezo mizuri kwa siku za karibuni, lakini unaweza kuona wakati wa mwanzo mwa msimu kuna muda alikuwa anayumba.
Ndio.
Metacha Mnata naye kuna muda anakuwa wa moto, kuna muda anakuwa wa baridi. Ni performance ambayo wakati mwingine imekuwa ikileta madhara. Sikatai Metacha amekuwa na clean sheet za kutosha akiwa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia katika eneo la kujilinda, eneo la ulinzi, ukitazama kulikuwa kuna muda Bakari Nondo pamoja na Alamine walitengeneza ushirikiano mzuri, lakini baadaye wakawa wanafanya makosa mengi sana wachezaji wawili, matokeo yake wakawa wanaruhusu na matokeo ya Yanga ikawa wanapata sare za kutosha. Ni eneo muhimu kwa sababu kama unacheza michuano ya kimataifa ni lazima uwe na defender ambao ni makatili, madefender ambao wana nguvu, madefender ambao wanajua namna ya kucheza mipira ya juu. Rejea Yanga magoli yao dhidi ya Simba, kwa sababu ukirejea goli ambalo alifunga Joash Onyango ni goli la aina ambalo amefunga Tadeo Lwanga. Unaweza kukumbuka katika ile sare ya goli 1-1, aina upigaji ambayo ilipigwa na Miquissone ndio aina ambayo imekwenda kupigwa Lake Tanganyika. Kwa hiyo unaweza kutizama kwamba ni eneo muhimu, kwa sababu unapofanya defending, moja kati ya kitu kikubwa pia ni mawasiliano. Yanga wanakosa mawasiliano mazuri wakati mwingine ambapo wanapojilinda. Eneo la kushambulia matatizo ni makubwa sana. Ali amezungumzia wakati wa Heritier Makambo, wakati wa Tambwe walikuwa wakifunga magoli mengi sana, lakini Yanga leo hii ndio wanafunga magoli lakini bado wanafanya makosa makubwa. Hapo ndipo sehemu ambayo inahitajika ni kufanya scouting ya kutosha, wachezaji ambao wanatizamwa vizuri, wachezaji ambao wanaendana na tabia za Kiyanga. Lakini kama unamchukua mchezaji ambaye anakuja labda kuja kuwa bisho, kuja kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko Yanga,
Kwa hiyo Yanga kuna wachezaji mabisho pale.
of course, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanajiona wao ni wakubwa kuliko Yanga.
Ndio.
Matokeo yake kuna wengine walisimamishwa wakiwa ndani ya Yanga na kuna wengine waliomba kuondoka kabla ya msimu kumalizika. Bahati nzuri Mwalimu Nabi, kuna mmoja kati ya wachezaji alimwambia bwana, subiri msimu umalizike baadaye utaondoka. Alimwambia mwalimu kabisa kwamba mimi nimeshindwa kuitumikia Yanga, lakini ukumbuke kwamba Yanga ndio walimtoa nje kumleta hapa na akasaini kuitumikia klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni changamoto za hapa na pale. Nafikiri watu wa department ya
Manake Sapong haonekani kabisa.
mimi nazungumzia hicho anachokizungumza ya Sapong.
Kwa hiyo unamaanisha Sapong.
Mimi nazungumzia hicho nachokizungumza, sijamtaja mtu.
Okay. Ndio.
Ya, najaribu tu kuzungumzia kile ambacho anachokifahamu. Kwa hiyo ni sehemu wenyewe wahusika, kama wananisikia watakuwa wanasema yeye Musa anachokizungumza ni kweli.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ni changamoto za hapa na pale, lakini pia kama wanaweza kufanikiwa wanahitaji.